Wako wanasema eti tuliokoka ni maskini.
Ndiyo.
Maskini sisi?
Hapana.
Kweli ndio. Haleluya. Ndio maana nakupenda Mchungaji Marekani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuimbe huo wimbo. Kama mmeukumbuka ule wa kwanza, nitashukuru zaidi. Warekabi, wana wa Asafu, Walawi na ushindi wote wanatoka kanisa la TAG.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Kando kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, kando kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Tufani inapovuma sana kwenye moyo wangu, huona pa kujificha mikononi mwa Mungu. Oh, pengine kuna taabu yani sogeza kwake. Kwangu mimi naijua, si hasirani ya mapenzi yake. Tufani inapovuma sana kwenye moyoni mwangu, huona pa kujificha mikono salama mwa Mungu, na pengine kuna taabu yani sogeza kwake. Kwangu mimi naijua, si hasirani ya mapenzi yake.
Unificha,
Unificha Yesu,
adui
hawezi kunipata kamwe, niko salama.
Kwaya ya EAGT kutoka Mwaninga wajiandae tunapomtolea Mungu.
Unificha, niwe salama. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Niishipo duniani ni tufani, daima niko salama. Atanilinda rohoni, nitakaa kwake niwe salama.
Unificha, unificha, adui hatanipata.
Nitapita katikati yao na nitatoka salama. Unificha Yesu, adui hata wajipange, Yesu unificha mimi, hawatanipata mimi. Unificha Yesu kwenye dhiki na mateso, unilinda yeye. Unificha Yesu, adui hawatanipata mimi. Unificha Yesu wangu, unificha kwake niko salama.
Twende. Hallelujah.
Haleluya. Mungu awabariki sana wachungaji.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kwaya hii
Bwana ndiye mchungaji
hebu mshangilie Mungu kwa ajili
Amen.
wangu,
kwaya kutoka kwa
kando kando ya maji ya utulivu uniongoza.
mshangilie Bwana. Haleluya. Asante sana. Naomba kusanya, andaa sadaka yako. Nimlete mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenye heshima na ninampenda mno, Mchungaji Longino. Njoo sema jambo juu ya sadaka, halafu tumtolee Mungu wetu. Kutoa ni ibada inayompendeza mno Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Adamu Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana watoto wa Mungu kutoka Vikindu, asanteni sana. Waimbaji wote asanteni sana. Wakati Mungu ananipamba mvi na injili nimeihubiri, naamini naacha kizazi kinachoipeleka injili ya Yesu vizuri pasipo shida. Asanteni sana.
Amen.
Lakini jioni ya leo mwambie jirani yako tupo kwa mkuu. Tupo kwa mkuu. Nashukuru Mungu sana kutoka TAG, Baba Askofu kuniunganisha na ndugu zangu wengi walio nje ya TAG. Najisikia machozi usoni. Baba yangu namtumikia ni tajiri mkubwa sana. Ana mazizi mengi yaliyo nje ya TAG. Mpige Yesu makofi, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Na naomba mniite kwa kazi ya Mungu, niiteni popote, dhehebu lolote, hata linaanza kazi, nipo kikazi na tupo tayari kupiga kazi kabisa, popote niiteni.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana. Hebu inamisha uso wako chini, lakini badilisha sadaka yako. Leo tupo kwa mkuu. Badilisha. Roho Mtakatifu ananiambia ili baraka za Mungu ziambatane nawe, badilisha sadaka na uwe tayari kuifanya kazi ya Injili. Ukiipenda Injili unapenda uhai. Badilisha. Tupo kwa mkuu. Baba, nakushukuru uliye mkuu wa Injili na kutukuza. Asante kwa Jumapili ya leo ulioifahamu tangu kwa msingi ya dunia kwamba itakuwa na ya kwamba utakuwepo na ya kwamba utakwenda kujitwalia mateka jioni ya leo. Baba, wana wako tumekusihi na wana wako tumeimba Na majira ya Ibrahim kumtoa Isaka yamewadia. Kwa kuwa hukunyamaza kimya wakati wa Abraham, naomba Mungu utamke kitu mahali hapa Kigamboni. Kila mmoja anayekwenda kuitii ibada hii, Baba, naomba usinyamaze, ukatamke jambo. Na Mungu wa Israeli, hili likakumbukwe kwa maisha yake yote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Mkutano mzima shangilia, sema amen. Asante.
Amina.
Kama ulichukua bahasha jana, ni wakati wako wa kurejesha. Kama ulichukua bahasha jana, rejesha kwenye chombo cha sadaka.
Linakuja kuchekecha, chekecha, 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 chekecheo la Yesu linakuja kuchekecha ngano na magugu, linakuja kuchekecha mbwa mwitu na kondoo watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha na walimu waongo watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha, linakuja kuchekecha, chekecha, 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 watajulikana. Hey, mitume waongo watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha na manabii waongo watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha, linakuja kuchekecha, chekecha, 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 watajulikana. Hey, chekecheo la Yesu linakuja kuchekecha. Linakuja kuchekecha, chekecha, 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 chekecheo la Yesu linakuja kuchekecha ngano na magugu, linakuja kuchekecha wachungaji wa kweli watajulikana.
Chekecha.
Hey, linakuja kuchekecha na wahubiri wa kweli watajulikana.
Ndio. Chekecha.
Hey, linakuja kuchekecha, linakuja kuchekecha, chekecha, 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 watajulikana.
Chekecha.
Hey, waimbaji wa kweli watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha ya na washirika wa kweli watajulikana. Hey, linakuja kuchekecha, linakuja kuchekecha, chekecha, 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 watajulikana.
Chekecha. Chekecha.
Hey, chekecheo la Yesu linakuja kuchekecha, cheke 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 chekecha, linakuja kuchekecha.
Ende. Ende. Ah, yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana kwaya.
Amina.
Wamekuwa nasi tangu siku ya kwanza mpaka leo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa naomba nisikie kwa makini.
Yes.
Wewe ambaye ulichukua bahasha ulikuwa hujairudisha, una nafasi ya kuileta hapa. Wakati huu naomba niziombe kwaya tatu kwa wakati mmoja. Glory Choir. Unawezaje kuiacha Glory Choir isiimbe? Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani Glory Choir wasiimbe.
Kabisa.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hebu ninaomba Omega, wapo Omega? Kama Omega wapo inuka haraka. Ninaomba PBC Choir kutoka zote zinatoka Kigamboni.
Amen.
Kwa mhubiri huyu. Hebu njooni kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Mbona mnakuwa kama wagonjwa? Haleluya.
Amen.
Amen.
Hizi kwaya tatu zote zinatoka kwa mhubiri.
Ndio.
Sasa kwa sababu ya heshima mtachagua wimbo mmoja mtauimba. Uwe wa Glory Choir, uwe wa PBC, uwe wa Omega, wowote chagueni wenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwaya ninazoziheshimu ni kwaya yoyote inayoongozana na mhubiri. Haleluya. Chagueni kwa wimbo mmoja.
Amen.
Nimeshamuona aliyechagua wimbo na ameshinda. Karibu muimbe wakati huo tunajiandaa kumleta mtumishi wa Mungu. Karibu muimbe. Ninyi ndio mnayemchelewesha mhubiri. Mkichelewa mnachelewesha mhubiri. Ninaomba
Yesu mwana wa Mungu ndiye Mwokozi, asifiwe. Kila amwaminiye ataokoka, tapata uzima. Yesu mwana wa Mungu ndiye Mwokozi, asifiwe. Kila amwaminiye ataokoka, tapata uzima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kamtoa mwanae pekee, amwaminiye asipotee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
Mungu awabariki sana kwaya.
kamtoa mwanae pekee, amwaminiye asipotee.
Endelea, endelea.
Baba kimbia, kimbia, mama kimbia, kimbia, njoo kwa Yesu utaokoka. Kaka kimbia, kimbia, dada kimbia, kimbia, njoo kwa Yesu upate uzima. Baba kimbia, kimbia, mama kimbia, kimbia, njoo kwa Yesu utaokoka.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati mzuri sana sasa wa kumleta mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na nimseme na mshukuru Mungu sana kwa sababu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia mkuu wa wilaya aliyetoa kibali cha kuwepo hapa kwa muda wa siku 6.
Yes. Amen.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu injili imehubiriwa Kigamboni.
Yes.
Na anayehubiri ni baba aliyeanza kuhubiri tangu akiwa kijana.
Amen.
Na furaha yake ni kuona kusanyiko kama hili.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi naomba kuthibitisha kwamba yeye ni baba, nimkaribishe mtoto wake mmoja. Yeye ni askofu mkuu wa kanisa la Safina. Yeye amkaribishe. Karibu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye amezaa mpaka maaskofu wakuu Huyo ndio baba alivyo.
Kabisa.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Kisarawe tu. Haleluya.
Amen.
Wakati huu kama alivyosema mtumishi wa Mungu, mimi ni mtoto wa Nicodemus Nyenye, tuliokoka ile miaka ya 80 mwanzoni mwanzoni huko.
Amen.
Na Bwana akanipa neema nikawa mwanzilishi wa huduma inayoitwa Jesus Ark International Ministry.
Amen.
Inafanya kazi Tanzania nzima.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwamba leo niko pamoja na baba yangu.
Amen. Amen.
Namsikiliza baba yangu.
Amen.
Natamani kuwa kama baba yangu.
Amen.
Amen.
Hazeeki,
Amen.
Amen.
hachoki.
Amen.
Wakati huu ni wakati mzuri tena wa kumwinua ambaye unajua kuna watu tengenezaji wanani wa juisi fulani zinaitwa nini hizi?
Ndio.
Zile wanazokunywa wanapata nguvu, mnaita nini? Energy. Sasa namkaribisha jembe la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen. Baba yangu karibu sana.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu. Yesu.
Moto.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapepo yamepigwa.
Yamepigwa.
Kisarawe tu kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Kuna muujiza wako jioni leo.
Amen.
Kuna baraka zako jioni leo.
Amen.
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 Hapa naamini ana baraka yake jioni leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Natamka baraka kwa wanakwaya wote kwa jina la Yesu.
Amina.
Natamka baraka kwa waimbaji wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Maana umemtumikia yeye aliye hai milele na milele.
Amen. Amina.
Amen.
Yes.
Kabla sijahubiri, kuna mhubiri alitangulia. Hebu awasalimie mhubiri aliyetangulia, Mchungaji Marekani.
Amen.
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 Yes.
Jamani, haleluya.
Amen.
Wanaompenda Doctor, Bishop, mwinjilisti, mchungaji Nyenye, waseme yeah.
Ndio. Amen. Ndio. Yeah. Yes.
Wanaompenda Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayeponya, alikufa, akafufuka siku ya tatu, leo yu hai, waseme yeah.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Amen.
Mwezi wa 8 nahamia kwake.
Ndio.
Kwaya zote karibuni.
Amen.
Kisemvule, Kisemvule, Kisemvule.
Amen. Amen.
Baada hapo niwatambulishe Malkia wa Injili, mke wangu Afanye maombi nihubiri.
Amen.
Kila palipo na mafanikio ya mwanaume na mwanamke yuko pembeni.
Yes.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ubarikiwe wewe uliyempa heshima kuja kupokea mkate wa uzima.
Amen. Amen.
Maana wewe ni mwili na roho. Roho yako inakuwa kimo hadi kimo kwa neno la Mungu lililo hai ambalo halijagoshiwa.
Amen. Yes.
Nami ninakushuhudia jioni ya leo, neno la Mungu lisilogoshiwa liko kwa ajili yako kutoka katika kiti cha enzi kupitia mtumishi wake.
Yes. Yes. Yes.
Tuombe.
Amen.
Mungu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wetu na Baba yetu, ni jioni njema tena uliotukirimia Baba. Sante kwa mkate wa uzima. Hakika tunahitaji kuukulia wokovu, tunahitaji kujiandaa kwa safari ya unyakuo kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo mawinguni. Nawe Mwokozi unakuja na ujira kwa ajili ya kila mmoja. E Bwana, asante. Naomba mkate huu kila mmoja aliyeko mahali hapa akapokee sehemu ile uliyomkusudia. Mjalie mtumwa wako kunena yote uliyokusudia kutoka kiti chako cha enzi. E Mungu wetu mponyaji, Bwana wa uzima, unayebariki na kuinua, uhimidiwe katika jina la Yesu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Amen.
Je, unanipenda?
Ndio.
Wote wanaompenda mhubiri hawatatoka kabla mhubiri hajamaliza.
Ndio.
Ndio.
Marko sura 9 na ule mstari wa 22, 23.
Yes.
Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, hapo sikiliza vizuri Yesu anavyomwambia. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie.
Amen.
Amen.
Yote yawezekana kwako ukiamini.
Yes. Amen.
Amen.
Yote yawezekana leo ukiamini.
Amen.
Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Amen.
Yote yawezekana.
Amen.
Amen.
Yote yawezekana.
Amen.
Amina.
Kwa huyu Mungu naye mhubiri, yote yanawezekana.
Ndio. Amen.
Amen.
Kwa huyu Yesu naye mnena, yote yatawezekana kwako
Amen. Yes.
Amen.
kama utaamini.
Amen.
Mungu anasoma roho yako.
Yes.
Kama imani ipo, aachilie nguvu, aachilie umeme wa mbinguni, na ule umeme na ile radi itababua tabu zako zote, itababua magonjwa yako yote, itateketeza shida zako zote.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Nasema na wanaoamini,
Yes.
Amen.
Nasema na wanaoamini.
Amen.
Amen.
Nasema na wagonjwa wanaoamini kupona.
Amina.
Nasema na mabinti wanaoamini kufikia Disemba harusi inafungwa.
Amen.
Yes.
Nasema na wafanyakazi wanaoamini promotion ipo.
Amen.
Amen.
Nasema na wafanya biashara kwamba tapokea wateja wengi.
Amen.
Yes.
Amen.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
Amen.
Amen.
Nasema na wahubiri wanaoamini kwenda dunia yote.
Ndio.
Amen.
Kama wewe ni wa Kigamboni utaishia Kigamboni, na ukibahatika labda na jiji la Dar es Salaam basi, kwingine kote hautaenda, maana kaimani kako kameishia hapo. Nasema na mwimbaji, kipawa chako kionekane dunia nzima,
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
uimbe Afrika nzima,
Amen.
Amen.
uimbe mpaka Ulaya,
Amina.
Amen.
uimbe mpaka South Africa,
Ndio.
Amen.
uimbe mpaka Amerika.
Amen.
Yes.
Pokea mwaliko wa kwenda Ulaya kuimba,
Yes.
Amen.
Amen.
pokea mwaliko wa kwenda Amerika kuimba,
Amen.
Amen.
katika jina la nani?
La Yesu.
La Yesu.
Yote yanafanyika nini? Yote yanawezekana kwake aaminiye.
Amen.
Amina.
Ewe kanisa la mahali hapa, jaa watu
Yes.
Yes.
ukumbi mzima.
Amen.
Amen.
Ndio.
Je, munaamini?
Ndio.
Yes.
Je, munaamini waumini wa hapa?
Amen.
Badala ya kupaki magari wapaki watu.
Ndio.
Shangwe na vigelegele.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
Ndio. Yes.
Amen.
Wakati nahubiri Dodoma mwaka fulani, nikatangaza ujumbe huu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nikasema yote yawezekana kwake aaminiye.
Ndio.
Wakati wa mwisho wa maombi, binti moja kaja, umekuja kuokoka? Hapana, ila kuolewa na mzungu niombee. Haleluya.
Amen.
Akanibana kwenye kona, yote yawezekana.
Yes.
Nami nikamtamkia, pokea mzungu akuoe kwa jina la Yesu.
Yes.
Nikaenda kuhubiri tena wapi Songea, nikamkuta yule dada amehamishwa kikazi kule. Uliniombea Dodoma niolewe na mzungu, nimeshaolewa.
Amen. Ndio.
Kwa imani.
Yes.
Bwana atazame imani.
Amen.
Amen.
Shida yako wewe unaogopa, unatazama matatizo, na hayo matatizo yanameza imani.
Yes. Ndio.
Petro alianza kutembea juu ya maji, maana alimuona Yesu anatembea, na Petro akasema, kama ni wewe Yesu, naomba nitembee.
Amina. Yes.
Yesu akamwambia njoo, naye akashuka akaanza kutembea juu ya maji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini alipoona upepo, alipoona mawimbi, akaanza kuzama.
Yes.
Imani yako isione mawimbi.
Ndio.
Kama imeamini, iamini sawa sawa.
Amen.
Bwana atakutendea sawa sawa na imani yako.
Yes. Amen.
Bwana atampasua shetani vipande vipande sawa sawa na imani yako.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana atashusha malaika wa vita, watapambana na falme na majeshi ya pepo wabaya wanaozuia baraka zako katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen.
Huyo mwanaume alimletea Yesu kijana mgonjwa ambaye ana kifafa na bubu, akamleta kwa wanafunzi wake, lakini wasiweze kumtoa, maana Yesu alikuwa mlimani anageuka sura. Wakati ameshuka, yule baba akamkimbilia Yesu, Bwana, Nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Haleluya.
Amen.
Shida yako napeleka pepo kwa wanafunzi. Ole wako ikikutana madaktari wa Muhimbili, wanafunzi, na kule Mloganzila, ole wako, wataharibu mwili wako. Acha kupelekea wanafunzi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimemleta mwanangu ana pepo bubu na kiziwi kwa wanafunzi wako, nimewaambia wamtoe pepo, nao hawakuweza. Yesu akasema mleteni kwangu. Yesu anasema shida yako leta kwangu.
Yes.
Yesu anasema machozi yako yalete kwangu.
Yes.
Yesu anasema tabu yako ya usichana ilete kwangu.
Yes.
Yesu anasema tabu yako ya ujana ilete kwangu.
Ndio.
Yesu anasema magonjwa yako yalete kwangu, yalete kwangu, yalete kwangu.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu anasema mulete.
Ndio. Yes.
Wakati analetwa yule kijana mwenye majini, yule kijana mwenye masubiani, yule kijana mwenye mapepo ambaye alilogwa, ambaye alikuwa mzuri, akatupiwa mapepo na wachawi, akaletwa kwa Yesu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Na majini anamjua Yesu, na masubiani anamjua Yesu, na makata anamjua Yesu.
Yes. Yes. Ndio.
Yalipoona anashtakiwa kwa Yesu, yakamwangusha chini.
Yes. Yes.
Hayakutaka kwenda kwa Yesu, yakaanza kumgaragaza.
Ndio. Yes.
Na kijana anatoa povu, anatupa mikono na miguu.
Yes.
Ndipo Yesu akamuuliza yule baba, amepatwa na haya tangu lini?
Yes.
Baba yule akasema amepatwa tangu utoto wake. Mara nyingi pepo wakimpaga wanamtupa katika maji, inabidi niwahi kumwokoa.
Yes. Yes.
Wakati mwingine anamtupa katika moto, kama mnavyomwona na majeraha ya moto, na wahi kumtoa asiungue.
Yes.
Hiyo ndio tabu yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Baba kadhani Yesu anatishwa na historia ya ugonjwa.
Yes. Yes.
Yesu hatishwi na tabu yako ya miaka na miaka, hatishwi na hasara zako za miaka na miaka, hatishwi.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hatishwi na tabu ya miaka na miaka.
Yes.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Amen. Amen.
Leo anaweza, leo anaweza.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo anaweza, leo anaweza.
Ndio. Amina.
Anaweza kuponya mwili wako, anaweza kuponya mifupa yako, anaweza kuponya mgongo wako.
Amen. Amen. Amen.
Anaweza, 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 anaweza kufanya bilionea, anaweza kupeleka majuu, anaweza kupandisha promotion, anaweza kukupa ministry yako, anaweza, anaweza, anaweza.
Amen. Amina. Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hajawahi kushindwa.
Yes.
Yesu akamwendea yule kijana, akayatazama yale mapepo, akasema, mimi nakuamuru ewe pepo mchafu, toke huyu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Aliyesema mimi ni Yesu. Sisi tunasema kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema na mtu hapa, usibebe utukufu.
Ndio. Yes.
Nasema na mtu hapa, anayeponya ni Yesu, anayefanya vilema kutembea ni Yesu,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
anayebadilisha wenye shida ni Yesu, anayeponya kansa ni Yesu, anayeponya ukimwi ni Yesu, anayefanya vilema kutembea ni Yesu,
Amina. Amen. Amina. Amen.
anayefanya vipofu kuona ni Yesu, anayefanya viziwi kusikia ni Yesu.
Amen. Amen.
Wakati nahubiri jiji la Nairobi,
Yes.
kumbe pana kijana mgonjwa wa masikio,
Yes.
na yeye ametokea Nakuru, ametoka mbali katika mikoa ya Kenya, wamemtibu huko wewe hakupona, wakamwandikia rufaa Kenyatta Hospital.
Yes.
Wakati amefika Nairobi, akaenda Kenyatta Hospital, madaktari wakamtajia hela. Yesu haponyi kwa hela.
Yes.
Yesu anaponya kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Amen. Ndio. Yes.
Anapuliza shida yako, anaiondoa, anaitowesha.
Ndio. Yes.
Hey! Mahospitali wanataka hela. Sema sitaki kuugua
Sitaki kuugua.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kuugua kwa jina la Yesu. Na wengine wamenyamaza.
Kwa jina la Yesu.
Sema sitaki kuugua ili kupeleka hela Muhimbili.
Sitaki kuugua.
Haleluya!
Amen.
Hela alizotajiwa hawezi.
Yes.
Akawa anatembea mitaa ya Nairobi, ameinama chini, nitafanyaje bila kupata hizo hela?
Yes.
Ghafla kaona posters, Bishop Nyenye from Tanzania is here in Nairobi to preach the gospel of Jesus, and he will pray for the sick.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina, amina, amina.
Akafuatilia tangazo lile la mkutano, akafika mahali penye uwanja wa mkutano, nami nikawa nahubiri bila kujua yupo.
Yes. Yes. Yes.
Niwe najua shida yako haijalishi, Yesu anajua.
Ndio. Ndio.
Hata wewe wa mtandao, Yesu anajua, anajua
Yes. Ndio. Yes.
shida yako, anajua ugonjwa wako.
Yes. Amen.
Mupe Yesu, mwamini Yesu.
Yes.
Nikahubiri, nikaita watu kuokoka, nikaombea wagonjwa, na yeye akafika kuombewa.
Yes. Yes.
Weka mikono, vidole kwenye masikio yako, masikio yapone, na yakatumbukiza vidole, ila natoa tayari akasikia.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mimi nikachukuliwa na gari mpaka hotelini, lakini baadaye nikachukuliwa mpaka Dar es Salaam. Nikaona kijana ananipigia simu, I am so and so.
Yes.
When you were in Nairobi, you prayed for me and I was healed.
Yes.
And I want to visit you in Dar es Salaam.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Kijana kasafiri mpaka toka Nairobi mpaka Kigamboni, akasema ni mimi ambaye uliniombea nikapona, masikio yangu yalikuwa shida.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Hakika Yesu uliye naye anaponya.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes.
Nina watoto wa kiroho Kenya, nina watoto wa kiroho Mombasa, nina watoto wa kiroho Malawi, nina watoto wa kiroho South Africa, nina watoto wa kiroho na Kongo.
Ndio. Yes. Amina. Ndio. Yes.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Moto, moto, moto.
Yeah, moto, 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 moto.
Sema moto, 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 moto wa Injili, moto, moto wa kuokoa, moto, moto wa kuponya, moto, moto unawaka, moto, moto wa miujiza, moto lisilowezekana leo.
Yes. Moto. Yes. Yes. Amen. Moto. Yes. Amen. Ndio. Moto. Yes.
Haleluya, litawezekana.
Amina.
Amini tu, usikate tamaa.
Yes.
Simama kwa miguu yako,
Amen. Yes.
simama kwa miguu yako,
Amen.
simama kwa miguu yako.
Amen.
Wote tembea mje hapa.
Yes.
Leo ni siku yangu ya mwisho.
Yes.
Nataka nikuachie baraka, nataka nitamke mema, nataka nitamke vigumu vifunguke.
Yes. Amen. Amen.
Uliye huko barabarani sogea. Haleluya, sema amen.
Amen.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya, bado sisikii imani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu wewe mwenye microphone usiwasemee, Nataka nisikie sauti zao. Haleluya! Kila anayesema amen, muujiza unashuka. Haleluya! Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anakufahamu, anafahamu shida yako, anafahamu umekwama wapi. Pokea ajira usiye na ajira kwa jina Yesu. Panda cheo uliyemfanya kazi kwa jina Yesu. Nimeshuhudia na ubiri Arusha, nikatamka tamka kama mjinga mjinga, lakini akili zangu, panda cheo wa mume na mke wakapanda cheo. Haleluya! Wakanipigia simu Dar es Salaam, tumepanda cheo kama ulivyosema. Pokea mume wa ujana wako kwa jina Yesu. Maana Biblia yangu inasema si vema msichana huyu, si vema mvulana huyu awe peke yake, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Haleluya! Yesu akamponya yule aliyekuwa amejaa mapepo, mapepo ya laana, mapepo ya kifafa, mapepo ya uziwi, mapepo ya ububu, akafunguliwa. Haleluya! Pepo zikamtoka, pepo zikutoke yanayoharibu maisha yako. Kazi ya majini ni kuharibu maisha ya mwanadamu. Kazi ya majini ni kuharibu ndoa yako. Kazi ya mapepo ni kuharibu tumbo lako. Kazi ya mapepo ni kuharibu mimba yako. Leo mwisho. Kazi ya mapepo leo mwisho. Yote yawezekana ukiamini. Utachukua ujauzito hata kama hujazaa kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka upokea mimba kwa jina la Yesu. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Mwenye kuharibika mimba leo mwisho, mimba kuharibika. Haleluya! Yule baba alikuwa na mashaka mashaka. Mwende Yesu bila mashaka, mwende Yesu bila hofu, maana ukimwendea kwa mashaka hautapokea. Yule baba alikuwa na mashaka. Oh, alikuwa na mashaka. Alimwendea Yesu kwa mashaka, akasema Bwana, kama, akaweka kama, akaweka kama, ukiweza unisaidie na kunihurumia. Wenye kama hawatasaidiwa. Mwendee Yesu kwa imani timilifu itakayofagia jaribu lako, itakayofagia tatizo lako. Mungu wako ni mkubwa kuliko shida. Na ndio Yesu akaikemea ile imani. Kwa nini unanijia kwa mashaka? Kwa nini unanijia na neno kama? Yote yawezekana kwake aaminiye. Ndipo yule baba akarekebisha imani yake. Yesu, unisamehe kwa kutokuamini kwangu. Yako mengi hayatokea kwa sababu ya kutokuamini kwako. Yako mengi hayafanyiki kwa sababu ya kutokuamini kwako, na mitihani unafeli kwa sababu ya kutokuamini kwako, na biashara unafilisika kwa sababu ya kutokuamini kwako. Leo unganisha imani yako kwa Yesu Kristo. Inawezekana leo kuokoka, inawezekana leo ukaacha pombe, inawezekana leo usiwe godoro la wanaume. Anakuja huyu anakulalia, na mwingine kesho anakulalia, na mwingine kesho kutwa. Utakuwa godoro la wanaume mpaka lini? Kwa jina la Yesu, kataa kulaliwa na wanaume, kataa kuitwa fuska, kataa kuitwa mlevi. Hivyo ni vyeo vya ibilisi. Kataa kuitwa mwongo. Haleluya! Damu ya Yesu inaosha, inatakasa.
Wenye dhambi, roho iliyojaa dhambi, Yesu anaiosha. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha uso wako. Napenda kuuliza maswali yafuatayo. La kwanza, ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, ayaoshe Yesu, ayatakase, ayatoe kwenye maisha ya dhambi, akutoe kwenye sifa ya ulevi, akutoe kwenye sifa ya uvuta sigara. Ee Yesu, wewe uonaye, wewe utazamaye, nani anafaa Ee Yesu kusamehewa dhambi zake? Ee Yesu, msaidie amshinde shetani ambaye anataka aendelee kuwa kibarua wa dhambi. Nyosha mkono wako juu. Unaipenda nikuombee, upokee uzima wa milele, upokee wokovu. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Damu ya Yesu haikumwagika bure, wala taji ya miiba Yesu hakuvaa bure, wala mkuki aliochomwa hakuchomwa bure. Alipochomwa alipata maumivu, mkuki ulipochomolewa damu ikatiririka. Ile damu ndiyo ioshayo moyo wenye dhambi. Wewe unayesema Yesu nioshe, Yesu nitakase, sitaki kuwa mtumwa wa dhambi, nyosha mkono wako juu. Asante kwa mliofika mbele. Nyosha mkono wako juu. Na pia ukawa mwana, lakini mtenda dhambi. Nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 40. Mtu anaimba na ni mjamzito, na huko anaimba kwaya na hana mume. Hata kama wewe ni mwanakwaya, dhambi na kuchezea. Leo ni siku yako ya kutubu, ya kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi, wala usione aibu hata kama mchungaji wako yuko hapa. Haleluya! Heri umwogope mchungaji Yesu. Haleluya, haleluya! Njoo mbele katika jina Yesu. Swali langu la pili, unayeteswa na magonjwa ndani ya mwili wako, una kidole tumbo, una vidonda vya tumboni, una heart break failure, mapigo ya moyo, moyo mpana, Yesu anaponya kwa jina la Yesu, anaponya kwa damu ya Yesu. Uliye mgonjwa, nyanyua mkono wako juu. Haulali usingizi, tembea uje hapa mbele. Wewe ambaye ni mgonjwa, unateseka na magonjwa yote yawezekana kwake aminie. Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Nguvu ya uponyaji iko hapa. Damu ya Yesu haikumwagika bure, ilimwagika kwa ajili ya wenye shida na wagonjwa na wenye matatizo. Swali langu la tatu, wale ambao hawana ajira, hawana kazi, umesoma na madigrii umening'iniza, ugali hamna wala uji, nyosha mkono wako juu, gusa pindo la vazi la Yesu akupatie ajira. Nimeomba na wengi wamepata ajira. Leo iwe zamu yako, amini tu, yote yawezekana. Unahitaji ajira, njoo mbele, njoo mbele, na macho ya Bwana kutazame. Natamka baraka kwako. Maofisi yote ni ya Yesu na wakurugenzi, hata rais wa nchi ni wa Yesu, ameajiriwa na Yesu na wakurugenzi.
Wameajiriwa na Yesu, na mameneja wameajiriwa na Yesu. Application letter yako itaenda kama umeme na watakupitisha without knowing. Bwana kubariki, akulinde, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akuangazie nuru ya uso wake, akupe amani. Hakuna mateso mabaya kama ya kukosa ajira. Nami nasema ni ugonjwa namba moja. Wewe ambaye una ajira, usipoteze chance. Njoo mbele, njoo mbele. In the mighty name of Jesus. Jesus is power. Power Jesus. Jesus is power. Power Jesus. Jesus is power. Sema power. Jesus is power. Jesus is power.
Ah!
Jesus is fire.
Power.
Jesus is fire.
Fire.
Fire in Jesus' name. Pepo zinazozuia ajira.
Fire.
Fire in Jesus' name.
Fire.
Wewe ambaye una biashara, biashara hazitoki, mapepo ya chuma ulete yameharibu biashara yako. Nyosha mkono wako juu, nitamke neno juu ya biashara yako. Wewe ambaye ni mfanya biashara, nyosha mkono wako juu. Bwana kupe watu, atoe watu na kabila za watu, waje wenye hela, sio wa kukopa, wafagie kabisa biashara zako, wanunue kwa fujo. Na nimetamka kwa wafanyabiashara wengi na wameshuhudia matendo makuu ya Jehova. Haumwimbii tu na kurukaruka, na yeye anawajibika kukubariki. Sambamba na hilo, wafanyakazi, the employee walioajiriwa, nyosha mkono juu. Kama nataka cheo, nyosha mkono juu. Nataka upande cheo mpaka ufike kuwa waziri. Inawezekana, yote yawezekana kwake aaminie. Mungu anatazama imani, hatazami sura, hatazami elimu. Haleluya, haleluya. Yusufu hakusoma, lakini alipanda vyeo mpaka kwenye nchi ya kigeni, akawa Farao wa pili. Huyo ndiye ninayemnena. Wote mliofika hapa, inua mikono yenu juu. Haleluya. Naunganisha imani yako kwa Yesu. Alipopigwa, alitwaa shida zako, alitwaa umasikini wako, alichukua laana zako, aliyachukua na magonjwa yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Pona kimwili, pona kifedha, pona kiuchumi. In the mighty name of Jesus, receive the blessings. Pokea baraka, unlimited blessings, baraka zisizo na mwisho, baraka zisizo na ukomo. Anaweza. Aliyembariki Ibrahimu akubariki na wewe, aliyembariki Yakobo akubariki na wewe, aliyembariki Daudi mpaka akawa mfalme akubariki na wewe. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, natubu leo. Sema kwa sauti, natubu leo dhambi zangu zote, natubu leo maovu yangu yote, naja kwako Bwana, mimi mwenye dhambi. Ee Yesu, ulipigwa pale msalabani kwa ajili yangu, ulivaa taji ya miiba kwa ajili yangu. Ee Yesu, ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri, na ukataa umasikini kwa damu ya Yesu, na ukataa unyonge kwa jina la Yesu. Enyi pepo, toka, hama. Pepo za masikini, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Pepo za magonjwa, pepo za magonjwa, Hebu weka mkono pale panapokuuma.
Pepo la magonjwa.
Pepo za magonjwa toka, hama, hama majini, hama chubiari, hama makata, hama, hama, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mzima. Yesu alichukua taabu zangu zote, magonjwa yangu yote, vidonda vya tumbo vyote. Ee Yesu, nalitukuza jina lako lenye uweza, lenye mamlaka.
Nalitukuza.
Haleluya!
Haleluya.
Moto, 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 choma, choma mapepo, choma, choma magonjwa, choma, choma majini, choma majini, moto, moto.
Moto. Moto. Moto choma. Choma pepo. Choma magonjwa. Choma majini. Choma majini. Moto. Moto.
Hebu wahudumu wekeni mikono juu yao, na wachungaji wekeni mikono juu yao. Moto, choma, choma, choma laana za ukoo, choma mizimu ya ukoo kwa jina la Yesu.
Moto. Choma. Choma. Choma laana za ukoo. Choma mizimu ya ukoo. Kwa jina la Yesu.
Moto, moto, choma, moto, choma, choma masikini, choma maisha ya tabu, hama pepo, hama laana, hama roho ya dhambi, hama roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, hama, toka.
Moto choma. Moto choma. Choma masikini. Choma maisha hama pepo. Hama laana. Hama roho ya dhambi. Hama roho ya mauti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Hama. Toka.
Hebu mfukuze shetani kwa nguvu, yafukuze magonjwa kwa nguvu, kwa sauti yako kama ulivyoimba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toka, hama, sema toka, hama pepo, hama giza, hama laana, hama maumivu, hama kichwani, hama tumboni, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila namna za katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, ninakuamuru, ninakuamuru, hama, hama mateso, hama mateso katika jina la Yesu.
Hama kipanda uso, hama gonjwa moyo, hama gonjwa figo, hama, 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 moto, moto, choma, choma dhambi, choma ulevi, choma ukahaba, choma maovu kwa jina la Yesu.
Pokea sasa na hitaji lako, pokea sasa na hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uweza juu ya maisha yako, naachilia ukombozi juu ya maisha yako. Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Funguka kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto, naachilia uweza, naachilia nguvu kwa jina la Yesu.
Moto, moto.
Pokea kila hitaji lako unalohitaji.
Hey, hey, hey.
Bwana kutendee, Bwana kubadilisha.
Pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa miguu yako.
Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hama maumivu ya miguu, hama maumivu ya tumbo, hama kwa jina la Yesu, hama kwa damu ya Yesu, hama, toka, hama, toka, hama, toka, hama, toka.
Kila roho ya magonjwa, kila roho ya magonjwa achia, kila roho ya kushushwa, kila roho ya kudharauliwa achia kwa jina la Yesu.
Pokea baraka, milango ya uchumi
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako in the mighty name of Jesus.
na ifunguke. Baba, leta wateja. Baba, mpe mume. Baba, mpe mke.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Ee Yesu, tusijaze vijana kanisani. Baba, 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 moto, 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 choma, moto, choma, choma, choma mapepo, choma magonjwa, hama kichwani, hama tumboni, ewe chini, ewe chini.
Pepo mchafu waachie mama huyu kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina.